Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, bado haijawa paka iwe. Bado naendelea kuzungumza na wananchi Young Africa hapa Chamazi Azam Complex kuelekea mchezo wao siku hii ya leo dhidi ya Namungo FC kutokea kule Lindi Ruangwa, ambapo utaenda kulindima hapo baadaye majira ya saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex. Nipo na Godi Yanga, lakini tutazungumza yale mawili matatu tukiwa na mashabiki hapa wa Young Africa. Nao hawa ni mashabiki lakini pia ni wanachama kindakindaki wa Young Africa. Bwana, uchovu bado hujaisha, lakini naona bado Naongelea kadi.
Wanachama, unaongelea wanachama kweli kweli. So mchongo. Afu hili lazima tulizungumze mara nane nane. Unaziona kadi hizi? Hii ni ile ya kisasa kabisa ya Visa ambayo unachanganya ya benki unachagua wewe sasa muamala unaweka, ndio hii. Kwa hiyo hapa unazungumza na wanachama, yani sisi ni wanachama.
Wana Yanga.
Na ndio maana tunawakumbusha wenzetu sasa hivi kweli tulipe zile kadi, raha zimekuwa nyingi ili mipango iende sawa sawa. Bana, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Tulikuwa pamoja na Playmaster TV, si ndio?
PMTV.
PMTV. Tulikuwa pamoja kule Kigali na tumekiwasha kweli kweli, na mmeona namna ambavyo Yanga ilivyokubwa.
Tumeona mabadiliko.
Unajua kuna watu wanaweza kawa wanatengeneza siri story, lakini ukubwa wa Yanga, nyinyi waandishi sasa hivi mkiulizwa mnao ukweli mnaujua, na udogo wa Madunduka ukweli huo mnao. Ila sasa mkitaka kuchanganya tu story mtataka kubalance na nini, lakini kuna utofauti. Najua PMTV mlikuwepo Ndola na PMTV mlikuwepo Kigali. Kwa hiyo mnajua tofauti kati ya Kigali na Ndola ilikuwaje. Na hata baada ya matokeo mtu gani aliondoka na furaha mnajua. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu tumeenda salama, tumerudi salama, tumekinukisha na mambo yameenda vizuri.
Muda mchache sana toka mfike. Mmerudi juzi?
Tumerudi Jumatatu mapema sana. Tulikutana na Madunduka maeneo fulani hivi ya karibu na kwa Jakaya kwenye Msoga, Msoga.
Karibu na Chalinze.
Tulikutana na Madunduka na kikosta chao, na wao walikuwa wanasema wamepanda Wapi bwana wewe, sisi tumekutana nao njiani.
Wanasema mabasi.
Tumekutana na Madunduka Sheli wananunua vitumbua. Sisi tukanunua, sisi tunanunua kuku, wao wananunua vitumbua. Sasa muda wao wananunua vitumbua ndio tukawafumania, tukakuja kukuta kwenye gari lao kuna viazi, yani wamebeba sijui mahindi, yani utafikiri wameenda kuvuna. Mpaka tunajiuliza wameenda kucheza mechi ndio maana hawafanikiwi.
Godi, mlishuka mkaenda kuwakagua.
Wameshusha chini mizigo yao hapo ndo wanapishana wapite, yani ina maana ile mizigo imewazuia wale watu wa nyuma hawawezi kupita. Kwa hiyo ikabidi yale maloba yashushwe chini, maloba ya viazi, ya mpunga, sijui wamebeba nyanya, mixer nyanya zimetoboka toboka, gari limeloa ima nyanya.
Nyie hamjarudi na kitu?
Hatujarudi na kitu. Turudi na furaha tu kama.
Furaha. Au ile ya nje,
Hatujarudi chochote sisi.
Ile furaha ya nje Godi.
Ile nani? Ile tumeambiwa miezi 9 ndio tutafuata majibu. Hatuwezi kurudi na mali sasa hivi. Ile baada ya miezi 9. Afisa habari kasema Ali Shaban Kamwe, baada ya miezi 9 ndio tutaenda kufuata ya nje. Hii tunawacha kwanza waendelee kujihudumia kwa sababu Kagame kula na taratibu zake nzuri kidogo. Kwa waendelee kuhudumiwa kwanza na Kagame.
Muda mchache kikosi toka kirejee nchini, mchezo dhidi ya Namungo katika ligi kuu. Tayari kuna viumbe wapo pale juu Mashujaa ambapo wameshikilia ile namba 1. Vipi wananchi, mtapindua hii meza ama inaenda kuwa mchezo wa namna gani kwa upande wenu?
Kwanza nikwambie, yeyote anayekaa juu ya table nje ya Young Africans, ujue Yanga bado hajacheza. Yanga akicheza lazima arudi kwenye table pale juu. Kwa hiyo huyo ambaye amekaa pale amekaa kwa muda tu, kwa sababu hata tukifunga goli moja yeye tayari anang'oka. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia leo ni kwenda kumng'oa yeye pale juu na ale kipigo ambacho wenzake walikuwa wanakula. Unajua shida moja tu ambayo wamekuja nayo Namungo leo, wametutia huzuni sana. Yaani kupata tatizo la ajali lile, msiba, mashabiki ambao ni kama sisi na wao wamesafiri kama ambavyo sisi huwa tunasafiri kwenda sehemu mbalimbali za kwenda kuishangilia timu yetu. Kwa hiyo kile kitu kimetuumiza kusema ukweli. Yaani mimi nimeumia, nimeumia, nimeumia. Yaani sina raha tangu asubuhi. Kwa hiyo nimeingiwa na huruma ya kupunguza hata idadi ya magoli kwa wachezaji wetu kutoka kwenye idadi ya goli 5 zipungue kidogo, apigwe chache kuliko ambao walikula hata 4 ziwe hivi au 3 kidogo zipungue, yani wachezaji zipungue, zisizidi, tuwe na huruma kidogo, kwa sababu unajua ajali ni kitu kibaya sana na ajali inamkuta mtu yoyote.
kwenye 5
Kwa hiyo kwa Namungo leo nadhani kutakuwa na huruma kidogo, tutawaonea huruma kwa sababu Leo tuna kazi mbili, tuna kazi ya kucheza mechi, tuna kazi ya kuwaonea huruma, lakini tunajipongeza pia mashabiki dakika ya 12 kupongeza kile ambacho tulikifanya.
Nilikuwa sijaona goli.
Hauwezi kuelewa ya 12.
Hapa leo umeandika dakika ya 12, kuna balaa zito
Mchezaji wa 12 lazima apongezwe. Tumevamia kambi za watu na tumeonyesha shughuli yetu. Kwa hiyo tutaenda kujipongeza taifa zima.
Taifa zima.
Unaelewa vizuri maana taifa?
na uongozi umeona mchango wenu.
Yes, na viongozi wamekubali namna ambavyo sisi tumeenda kuujaza ule uwanja. Kwa hiyo dakika 12 tutajipongeza, lakini kabla dakika 12, dakika ya kwanza itabidi kwanza tuanze na huzuni ya kuhuzunika na ndugu zetu ambao wamepoteza uhai wao. Kwa hiyo ni hivyo, yani leo Namungo kidogo tutawaonea huruma, lakini wasijali. Raundi ya pili watakutana na kipigo kile kile.
Cedric Kaze ni miongoni mwa walimu ambao wamepitia katika klabu ya Young Africa, ni mwalimu wenu msimu uliopita, anayejua mengi kupitia kwenu na amedhihirisha ile katika mkutano wake na wanahabari. Amesema kwamba Young Africa sio timu ngeni, ni timu ambayo ana muda mchache toka aache kufanya kazi pale, anaijua vizuri licha ya uzuri ambao mpo nao, lakini pia kuna madhaifu mawili matatu ambayo anayafahamu na ameyasema kwamba atatumia ikiwa kama njia ya kwenda kutengeneza matokeo kwa upande wake na timu yake.
Labda nimwambie Cedric kuna kitu akielewi. Kuwa Yanga ndani ya Yanga ni jambo moja na kuwa nje ya Yanga ni jambo jingine.
Jambo jingine.
Yaani kucheza ukiwa unaitumikia jezi ya Young Africans, kuwa kocha ukiwa unaitumikia jezi ya Young Africans, hilo ni jambo moja. Lakini kucheza dhidi ya Yanga, hilo ni balaa zito sana. Yaani ni kama ambavyo unaweka vita na Mwenyezi Mungu. Yaani ukiweka vita na Mwenyezi Mungu, yule ndio top wa the top. Yaani hiyo ni vita kubwa umeitafuta. Ndio ambavyo unamuona hata huyu shetani tabu anayoipata kwamba anajua kabisa ashindana na Mungu, lakini mwisho wa siku moto unamuhusu. Yaani lazima shetani pamoja na ubabe wake wote ana uwezo wa kuwashawishi watu huku kufanya yale ambayo yeye anayataka, lakini anajua kabisa mwisho wa siku yeye mwenyewe jehanamu ni ya kwake, kwa sababu sio wa kwanza kuwa amewahi kuifundisha Young Africans akaja akacheza dhidi ya Yanga na kusema anaijua. Mimi siamini kwamba Cedric Kaze anaijua Yanga kumzidi kocha Minziro, amzidi yule nani ambaye alikuwa tena alikuwa mwenyekiti wa Young Africans, akawa kocha wa Yanga, akawa yani ikachukua vyeo vingi sana. Nani huyu mchezaji wa zamani ambaye saizi alikuwa amfundisha Ruvu Shooting, Mkwasa, amekuwa hadi kocha wa national team ya Tanzania.
Mkwasa.
Yaani wewe unataka kuniambia Mkwasa na Kaze nani anajua Yanga?
Nani anajua Yanga?
Lakini pamoja na yote, yeye alikuwa Yanga ya Profesa Nabi, sasa hivi kuna Yanga ya Gamondi.
Amezungumzia ni muda mchache toka sawa.
Ni vitu viwili tofauti. Yanga ya Nabi na Yanga ya Gamondi ni yani kuna utofauti mkubwa sana.
Kwa anajiandaa.
Kwa hiyo ajiandae kukutana na Gamondi. Sisi tutamuonea huruma. Huruma yetu ya leo sio kwa ajili yake. Huruma yetu ya leo ni kwa sababu ya wale mashabiki ambao wamepoteza nafsi zao wakiwa wanaenda kushangilia mpira kama ambavyo sisi tunapenda. Kwa hiyo utaratibu wetu wa kushangilia kusema bado moja, bado mbili, bado tatu, bado nne, bado mpaka zikamilike mkono, leo tutaupunguza kwa huruma ya mashabiki wale. Lakini dharau hizi ambazo ameziongea kujifanya anaijua zitamkosti.
Zitamkosti.
Godi, tumalizie na hili la mwisho. Mmetoka katika mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Al Merrikh, lakini sio mwisho, bado mnakuja kumalizana hapa hapa katika uwanja wa nyumbani. Maneno yamezungumzwa, wamesema kwamba Young Africa amepata mchekea ndio maana amerudi na matokeo ya ushindi. Mnawaambia nini sasa kuelekea mchezo wa marudiano?
Inabidi kwanza ncheke. Maana yake hapo bila kucheka utakuwa unaonekana mtu wa ajabu. Kwanza ncheke. Nacheka. Yaani ukimkuta Dunduka amekwiva kweli kweli, atakwambia timu anacheza nazo Yanga ni dhaifu. Anasahau timu anazocheza nazo yeye ni dhaifu zaidi ya zile.
Ni dhaifu mara times 10.
Yaani yeye ndo na anashindwa kuzishinda. Sisi tuko bora sana. Niwaambie tuko bora zaidi ambavyo watu wanaelewa. Manchester saizi akisikia anacheza na Yanga, habari anayo.
Man U.
Taarifa zinamfikia, yani anajua kabisa anacheza na timu ya aina gani. Tunazungumza timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Timu kwa ubora barani Afrika. Unanielewa vizuri? Na ndio CAF finalist wa CAF Confederation Cup msimu uliopita. Saizi unazungumzia yule ni CAF finalist Young Africans, sisi hao ambao ukituangalia tumeshinda mechi 6 za ugenini kwenye michuano ya kimataifa. Jiulize kwenye mechi hizo 6 mfululizo tumecheza hapo mpaka tunaenda kucheza finali ya Confederation.
Tumeenda kumfunga Mwarabu kwao fainali kombe uwanjani. Sisi hao ndio maana tukikwambia sisi ni wajeuri, ni wajeuri kweli kweli, kwa sababu jeuri hiyo tunayo. Tumeona timu yetu ikithibitisha msimu uliopita na msimu huu imeongezeka ubora zaidi. Kwa hivi vipigo vilivyoanza kwa ugenini ni kwamba ni mwendelezo, vitaendelea tu.
Itaendelea.
Anayeona Yanga ni dhaifu, kwamba tunacheza na timu dhaifu, alete timu yake tutwange naye dakika 90 aone mpira unaopigwa anaondoka na nini. Hii Yanga yani dadangu nisikwambie kwa ubaya, Yanga naifananisha na malaika mkubwa sana ambaye amepewa kazi ya kutoa roho za watu, anaitwa Jibril alayhi salam. Jibril kazi yake ni kutoa roho za watu.
Jibril.
Unamjua?
Yanga Israeli.
Israeli. Israeli mtoa roho, achana na Jibril. Jibril ni mkuu wa malaika.
Jibril. Yes, kiongozi wa malaika.
Allahu Akbar, Young Africans hao wanaingia wanaume kweli kweli.
Hao ni wana Yanga. Ndani kuna Pacome, ndani kuna Atola Yao, ndani kuna Maxi Nzengeli.
Maxi Nzengeli ndani pale kuna Djigui Diarra skin protector, ndani pale kuna Joyce Lomalisa Mutambala, kuna Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, pale ndani kuna Dickson Job, ukuta ule ambao unakodishwa.
Diarra yupo leo. Dickson Kibabage.
Kuna ukuta ambao unakodishwa sasa hivi na Young Africans.
Mdadili haya.
Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Kama uhitaji timu yako iruhusu bao, njoo tukukodishie ukuta. Ule ukuta Manchester sasa hivi Glazer anataka kuja kuleta pesa pale, engineer anaona kagoma goma kwa sababu engineer mshabiki wa Liverpool kasema Manchester endelee kusulubiwa kweli kweli.
Ukuta na ukodisha mitonyo.
Mitonyo hela nyingi kwa sababu ili ukodi ule ukuta lazima uweke bilioni 30 mezani.
Ibrahim Bacca
Bilioni 10, Dickson Job bilioni 10, Bakari Nondo Mwamnyeto bilioni 10, bilioni 30 ili ukodi ule ukuta wa Young Africa.
Unakodisha, sio unanunua.
Tunakodisha, sio unanunua. Hiyo ni bei ya kukodi, unatumia kwenye mechi moja unarudisha.
moja.
Na ni miezi mitatu kuomba kukubaliwe.
Uwai, maombi atangulie miezi
Maombi ya
Uwai miezi mitatu.
mitatu. Si unamuelewa au hamtuelewi vizuri?
sina muelewa.
Hem kaka, rudia wakuelewe.
Maombi
Maombi ni miezi mitatu.
ili umpate Ibrahim Bacca.
Na unaweza ukakubaliwa ama ikakataliwa.
Shukrani.
Inategemea tuna shughuli gani, kwa sababu kama tuna shughuli ya kimataifa hatukukodishi.
Inategemea.
Ila kama tuna shughuli za kitaifa hizi ndogo ndogo tunacheza na nani nani hawa hawa Sukitayose nani, tunakukodishia, alafu pale ndani tunarudisha vidume vingine. Tunamrudisha Gift Fred, tunaweza tukamwambia hata Zawadi rudi nyuma kidogo, au kuna ule dogo under 20 naye tumempandisha, anaweza akacheza na Gift pale, shughuli zikaendelea. Ila kama tuna shughuli za kimataifa, ule ukuta ukodishwi. Tukiwa na shughuli za kitaifa tunakukodishia. Sasa wewe nenda katumie kwenye UEFA Champions League huko. Manchester na Bayern aje tuongee biashara.
Tukutane baadaye Godi.
Alafu kingine, samahani, kingine labda nimkumbushe tu Cedric Kaze.
Mwambie nini?
Mpe.
Wakati anaondoka Yanga, Yanga ilikuwa form 6. Sasa hivi Yanga ni PhD.
Ilikuwa form 6
Form
Kubwa sana.
sasa hivi.
6. Sasa hivi ipo PhD wapi na wapi?
Bwana, hayo ni maneno ya kwake Godi Yanga akiwa na rafiki yake ama shabiki mwenzie kindakindaki wa Young Africa. Wameyazungumza kuelekea mchezo huu wa leo Young Africa dhidi ya Namungo Football Club. Lipi ambalo litaenda kujiri? Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi. Nite Kaina, asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.